Wakati serikali inalia, inaweka mikakati mbalimbali ya kupambana na rushwa, lakini baadhi ya watumishi wasio waadilifu wao wanasema rushwa ni sehemu ya maisha. Tunakwenda kinyume, si ndio? Kwa hiyo lazima ifike sehemu kila mtu aikatae rushwa, na sisi tunasema hivi, jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu, sawa? Kwa hiyo tukiweza kuishi huo msemo utatusaidia sana katika kuifanya rushwa kuwa sio sehemu ya maisha yetu. Badala ya kumwelimisha, badala ya kumpa utaratibu, yeye sasa ndo anafanya kama sehemu ya kuomba rushwa, ambalo ni kosa na ni kinyume na sheria na kanuni. Lakini pia usimamizi mbovu wa watumishi. Kusipokuwa na usimamizi mbovu wa watumishi, lazima watumishi watajihusisha katika vitendo vya nini? Vya rushwa.
Tumeitisha semina hii kwa sababu watu wengi wanalalamikia kuwa hili zoezi ni baya, lakini zoezi hili kiuhalisia si baya. Ukiachwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, foleni itakuwa kubwa sana, hususani wengine wanaingiza magari ambayo yana uzito mkubwa kulingana na kiwango cha barabara kilichowekwa. Kwa hiyo wakipitisha mara mbili mara tatu, unakuta barabara inavimba, barabara inaharibika, inaonekanika mkandarasi hafanyi kazi yake vizuri, kumbe ni sisi wenyewe wananchi matumizi yetu ni mabaya katika kutumia barabara. Wito wangu kwao, naomba wafuate taratibu zote zinazotakiwa za usalama barabarani. Ukiwa umeegesha, unatakiwa kwa muda mfupi uwe umeweka viashiria na uwe kwenye steering kama dereva, ili wanapokuja wakuone una dharura, watakupa muda kukaa hapo ili uweze kuondoka. Kama una dharura ya muda mrefu ambayo inachukua saa moja, waweke triangle ambapo watakwambia ndani ya saa moja uwe umemaliza changamoto yako na kuondoka. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuwakumbusha ili waweze kukumbuka wajibu wao, waweze kufata taratibu zote zinazohusiana na mambo ya usalama barabarani.
Tunakuja sasa leo kuwaambia watumishi wake kwamba kutokana na ule utafiti wetu tuliofanya yalibainika 1, 2, 3. Sasa na mojawapo ya kuangamiza kuzuia hiyo mianya ni elimu. Sasa hiyo elimu ndio tunataka tuwape na wao, alafu wao vile vile waende wakawape na wengine kadiri wanavyofanya hizo kazi zao. Wito wangu mkubwa kabisa kwamba unajua wasafirishaji au hawa wenye mabasi, magari, bajaji ambao ndio tunadili nao kwenye faini, wafuate taratibu, kanuni na sheria ambazo zinawaruhusu wao wafanye biashara au waendeshe yale magari. Wakifanya hivyo, hata ili tatizo la ukiukaji wa taratibu zile, kuoverload, kupaki maeneo ambayo hayastahili halitakuwepo.